Kwa majina naitwa Baraka Abraham Mwakihaba, ni mwenyekiti wa Tawi la Mapinduzi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ndiye mwenyekiti wa Baraza la Vijana yani BAVICHA katika kata ya Nsalala.
Tulifanikiwa kuweza kuzungumza machache na mwenyekiti wa mkoa ndugu China wa China siku ya tarehe 27 ambapo ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa chama chenu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, uliofanyika katika ukumbi wa Estaolo. Tuliweza kuzungumza hasa kuhusiana na sakata ambalo lilijitokeza kwa upande wako wewe kutolewa nje ya ukumbi wa uchaguzi. Lakini pia tunaamini kuwa na wewe umeweza kufanikiwa kuweza kusikia mahojiano yetu na mwenyekiti. Sasa tunaamini pia hata kwa upande wako unaweza ukatueleza pengine kiundani hasa kuhusiana na sakata hilo.
Kwanza ndugu mwandishi wa habari, naweza nikasema kwamba zile zilizofanyika pale ni hila tu za ndugu yangu Joseph Mwasote China ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, kwa sababu huwezi ukaingiza mabifu kwenye issue ya serious ya chama, kwa maana ya kwamba yeye kwa tuhuma anazodai anadai kwamba mimi sio mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wanachama wanajua kwamba mimi ni mwanachama na ni kiongozi wa kwao katika ngazi ya tawi kama nilivyosema, na wanafahamu kwamba ni kiongozi wao wa kata. Hata hivyo walipoyafanya yale waliweza kushangaa, aliweza kuzua taharuki kwa muda, isipokuwa hakuweza kunitoa. Mimi nilitumia hekima tu baada ya kuona anajaribu kuharibu hali ya hewa ya uchaguzi, ilinipasa ninyenyuke mimi mwenyewe na kutoka nje. Nafikiri ulikopo ukumbini uliona zile rabsha rabsha ambazo zinaendelea pale mbele kati ya viongozi wenzie na wanachama wa kawaida. Wao viongozi hawakulizia kunitoa nje mimi, ila nitumia tu busara na technique.
Kwa matamko yake alisema kwamba wanachama wako ulikoma ndani ya mwaka 2023 mwaka jana mwezi wa 5. Hili wewe unalifahamu vipi?
Sisi Chadema huwa tunaamini sana katika misingi ya katiba ya chama, na ndio maana huwa tunaomba katiba mpya ya nchi. Katiba ya chama ndiyo msingi mama wa kwetu, na anapozungumza kwamba amenitoa wanachama, mimi wanachama wangu mimi hupo kwenye tawi wala si kwenye mkoa. Kwa hiyo msingi wa kwangu na tawi ndio linalotambua kwamba mimi ni mwanachama wa Chadema wala si China. Na China kimsingi na mkoa hawana mandate kwangu mimi kunivulia wanachama, na ndio maana utaona hata viongozi wa jimbo walikuwa wanamkatalia kwamba hapana, huyu ni mwanachama. Hata viongozi wa kanda walikuwa pale, nafikiri shuhudia, wanagoma kwamba huyu ni kiongozi, na kama si kiongozi amewezaje kuwa mwenyekiti? Kama si mwanachama amewezaje kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa tawi? Lakini si hivyo tu, ikumbukwe tu hata yeye mwenyewe China siku ya usaili ameniambia, wewe ni kiongozi wa kata, unatakiwa kulipia kadi yako ya level ya kata kwa maana kwamba shilingi 10,000, na nilifanya vile na kadi yangu ya malipo ipo hapa. Sasa ko anajikoroga. Hata hivyo inaonekana tu kwamba ana visa vyake tu yeye binafsi.
Labda pengine kuna tofauti yoyote kati yako wewe na mwenyekiti ambapo sasa inawezekana katika tofauti hizo ndizo ambazo zinapelekea kuibuka kwa mambo mbalimbali kati yako wewe na yeye.
Mheshimiwa mwandishi wa habari, ninaweza kusema tofauti zipo kimsingi. Tofauti iliyopo, mimi nimekuwa, yani ugomvi wangu mkubwa sana nimekuwa nikizungumza mambo ya ukweli endapo mtu anakwenda kinyume au anakosea ndani ya chama, na hii ndio tofauti ya mimi kubwa. Bwana China Joseph Mwasote, mwenyekiti wa mkoa, anapokuwa na tofauti nimekuwa nikimshauri sana kwa kumpigia simu na kumwambia abadilishe mienendo, lakini pia nimekuwa nikimshauri kwenye group za chama kwamba ni vema akabadilisha mwenendo kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa mkoa. Lakini kubwa zaidi kilichoingia ni kwamba au kwa sababu ni vile mimi nimeweza kutangaza nia ya kugombea ubunge ndani ya Chadema, na akiamini kwamba yeye ndiye mgombea pekee. Brother, kwenye ile jimbo au ndani ya chama nishazungumza naye live kwamba hakuna mtu ambaye amejiwekea hatimiliki, kwa maana kwamba beacon, kwamba yeye ndiyo mgombea pekee. Na ndio maana utaona walikopo akina Shitambala huko nyuma waligombea ndani ya chama, wakaachia wakaapisha kina Damzela wakagombea. Kwa hata vivyo hivyo China naye alipaswa kufanya hivyo, lakini si kuingiza mabifu ambayo anayaweka, kwa sababu kugombea Ni haki ya msingi ya kila mtu ndani ya chama, sababu chama chetu kinao utaratibu wa kufanya. Nafikiri ninatazamia kuandika barua kwa ngazi ya kanda, kwa sababu mkoa ndio ulinifanyia maamuzi kwa mujibu wanavyoongea China. Kwa mimi nitaandika barua kwa ngazi ya chama ya malalamiko na wala si kuandika rufaa. Kwa mimi nitaandika barua ya malalamiko kwa maana kwamba kumlalamikia Joseph Mwasote pamoja na Bwana Hamadi Mbeale kwa ajili ya huu uhuni ambao wanaofanya ndani ya chama. Kanda ndio itakuwa na maamuzi juu ya hayo.
Kuna taarifa yote kupata ya kuhusiana wewe kufutiwa wanachama?
Kimsingi niseme kwamba sina barua yao yoyote ya kufutia wanachama, na ndio maana utaona hata viongozi wa jimbo pia hawana taarifa na hilo jambo, lakini pia hata viongozi wa kata hawana taarifa na hilo jambo. Na kama wao walikuthibitishia kwamba mimi wamenipa taarifa yote, basi wangeweza kukuonyesha nyaraka walizowapatia viongozi wa jimbo na viongozi wa kata, kwa sababu lazima kuwe kuna nakala. Sasa hakuna, sijaona kitu kama hicho, na ndio maana hata viongozi walikuwa na mshangaa hivyo Bwana Mwasote.
Na unachukuliaje sasa, kwa maana tunaona pia katibu aliweza kuzungumza kuhusiana na kwamba kuna siku 7 ambazo zina ndani ya siku hizo watapasa kwamba waweze kuangalia ni namna gani wewe uongozi wako na koma katika kata na tawi, ili wewe unalionaje?
Mimi niseme tu kwa ujumla kwamba kama katibu alizungumza hivyo, nafikiri niseme nitumie neno gumu kidogo kwamba inawezekana ni mihamko, kwa maana ya kwamba katibu pia anatumika na mwenyekiti wa mkoa kuniumiza ikiwa ni rafiki yake. Ninazungumza hivyo kwamba ni mihemko kwa maana ya kwamba yeye kimsingi amechaguliwa kuwa katibu wa jimbo lakini hajaapishwa, kwa hiyo hawezi akayafanya hayo na hajui kwamba jina lake linaweza likarudi katika jimbo. Kwa hiyo kimsingi hapana kustahili kuyazungumza hayo.
Na hii taruki wewe umeichukuliaje? Kwa maana tunaamini kama wewe ni kiongozi umeichukuliaje katika hali ya kuwafikia wanachama na umepata taarifa gani hasa kwa wanachama, kwa sababu ni taarifa ya kushtua?
Kwa ujumla kama nilivyozungumza, taharuki hii imeleta mzozo kidogo hata kwa wanachama wangu wa ngazi ya tawi, na hata hivyo jana nimekuwa nina kikao nao cha dharura kuweza kuwajulisha juu ya hili, na wao wamesema wanasubiri waweze kuona utaratibu ambao wanaweza kufanya hao watu, kwa sababu wao kwanza moja hawajahusika kufanya jitihada zozote za kuweza kuniondolea wanachama wa kwangu mimi yani. Kwa hiyo of course wamezua taharuki hata kwenye tawi, lakini pia hata kwenye kata, na niliona hata pale nje ya ukumbi viongozi wa kata zingine siku ya uchaguzi walishtushwa sana na swala hili. Hata hivyo walinifuata na kunitia sana moyo na kwamba ni kazi ya buti, niendelee kufanya kazi ya chama, na mimi ninawaahidi nitaendelea kufanya kazi ya chama na hasa kumpatia ushirikiano dada Getruda Lengesela kwa hatua hii ya sasa hivi alipokuwa mwenyekiti wa wilaya kwa sasa. Niwatake tu wanachama wangu ninaoongoza katika ngazi ya tawi, na niwatake pia wanachama au baraza la vijana ambao salipo chini yangu katika ngazi ya kata ya Nsalala kwamba wawe watulivu kwa kipindi hiki kifupi ambacho kimeweza kutokea wakati mambo mengine yanaendelea kushughulika, kwa maana ya kwamba kikanuni za chama wakati zinaendelea kufanyika, wao watulivu tu.